Yes, kwa mara nyingine tena ENT Entertainment Brands TZ niko hapa na kuletea exclusive na mwanangu ambaye anajulikana kama Chudy Love, si ndio? Mmoja kati ya washikaji ambao wanaimba muziki wa Singeli wamekuja hivi karibuni na spidi yao bana, usipime bana, si ndio? Huyu hapa hivi napiga naye story nyingi sana. Inakuwaje mzee?
Good.
Kama kaa.
Kaa.
Mambo yanaenda. Si ndio?
Ontozi babangu.
Bana, umekuja spidi sana sasa hivi kwenye game ya Singeli.
Shega kabisa.
Wengine wanafikiri labda mchizi alikuwepo toka kitambo. Unawaambiaje?
Ya, ni kweli nilikuwepo kwenye toka kitambo lakini sikupata nafasi. Kwa hiyo nimepata nafasi sasa hivi waendelee kunipa sikio.
Okay.
Yeah.
Kipindi hicho mziki ulikuwaje kwa upande wako?
Ulikuwa mzuri na ulikuwa una ugumu kiasi chake. Ya, tofauti na sasa hivi. Mwanzo ulikuwa mgumu kidogo.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya mafanikio ambayo uko nayo kwa sasa, mambo ya mikataba yakoje? Kwa sababu tunafahamu sasa hivi lebo zina mambo mengi sana.
Mkataba wangu mimi umenyooka, yani hauna kona kona, ni vitu ambavyo vipo straight, ni mtu ukisoma unaona kabisa kweli hapa nimeajiriwa, nitakuwa nifanye kazi. Na wale kweli wanaamini bwana, huyu msanii tumemsainisha, inabidi kuna mazingira tumweke. Ya, lakini mambo yapo kisheria zaidi.
Sheria zaidi.
Yeah.
Hamna ya mambo ya 40 over 6.
Hakuna kabisa.
Ni 50-50, si ndio?
Yeah. Pap, yes.
Sasa tunaona lebo zingine msanii anapokuwa anaingia kwenye lebo, priority ya kwanza anapewa gari na nyumba na nini. Hii kwa Chudy Love ikoje?
Kwangu mimi naona haijakaa poa sana kwa upande wangu, kwa sababu mimi naamini kwamba gari nitapata tu mbele, ya nyumba gari nitapata mbele. Kwa sasa hivi kwanza nataka yale mawazo ya kununua sijui gari, wamemsainisha msanii au wamempa gari, kwangu mimi waekeze katika mziki. Yani ni shoot video kali, quality kali, nifanye promotion kubwa, yani hivyo. Kwa hiyo masuala ya gari mimi baadaye kwanza.
Okay.
Yeah.
Sasa umezungumzia mambo ya promotion hapo na nini, video yenye quality kali, na of course hii video ambayo inafanya vizuri kwa sasa ina hayo mambo yote, umeona? Siri ni nini zaidi ambayo imetumika hapo kuifanya hii ngoma sasa hivi iko ya moto sana, promotion kubwa na kila kitu?
Ya, promotion kubwa, watu wamewekeza na wengine wanafanya kwa sababu ya mapenzi. Bwana mdogo wangu nimetokea kumpenda huyu na support kwa moyo mmoja, na post hivi na hivi. Bwana mimi msinilipe shilingi 10, mimi na post. Yaani hivyo. Ya, japokuwa katikati kwa kuna changamoto kidogo, lakini Mwenyezi Mungu kafanya wepesi mambo kama mnavyoyaona.
Okay, sasa tuzungumze na hili ingawa nitakuuliza baadaye kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Watu wengi wanasema kuwepo kwa Gigy kwenye ile video kumeifanya kukua ya kitofauti fulani na utamu wake fulani na ikazidi kwenda zaidi. Unakubaliana na hilo kwanza?
Yeah, naweza nikakubaliana nalo. Yeah, kidogo lakini sio sana.
Kidogo sana.
Yeah, kidogo sana.
Uwezo binafsi zaidi ndio umetengeneza.
Yeah, uwezo binafsi pia management yangu nayo, yani hivyo.
Okay.
Yes.
Sasa tuanzie hapa hivi. Watu wanasema kwamba ile video kuwaka sana na nini kutrend kwenye mitandao, umeona ni kwa sababu Gigy pia alikuwepo. Nitakuuliza kiupana zaidi, lakini naomba unijibu hili kwamba unakubaliana na hicho kitu kwamba Gigy kapendezesha video kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, nakubaliana nayo. Yeah, kwa sababu Gigy ni star. Kwa hiyo siwezi kupinga hicho kitu. Sina doubt nacho.
Okay.
Yes.
Sasa Gigy wakati mna shoot pale hivi ulikuwa ushawahi kukutana naye au ndio ilikuwa first time pale?
First time pale tunaonana na vitu vingine hivyo. Yeah, pale ndo mara ya kwanza tunaonana.
Experience ilikuwaje?
Experience ilikuwepo, yeah, experience ilikuwepo japo kuna sehemu kidogo ilikuwa inanipa shida lakini experience ilikuwepo. Yeah.
Ile na nini kujigeuza kuwa, unajua ile mimi nimeshangaa kwamba imekuwaje Gigy hao, huyu Chudy Love huyu kampanini Gigy, kwa sababu Gigy nimemuona pale hivi kwanza kaka Kiswahili Swahili kabisa, sio yule Gigy ambaye tunamjua sisi, sijui mikope minini makeup, yani kaka uke Kiswahili Swahili. Imekuwaje, mlimconvince vipi Gigy hadi kuwa vile, na labda kuna pesa ndefu ambayo mmemlipa hadi kujibadili yeye kuwa vile?
Yeah, kuna pesa ambayo kapewa kwa sababu management ndio imewasiliana naye yule mpaka mnamuona kwenye video na vitu vingine. Yeah, kapewa pesa na ndio maana akafanya. Pia ukiachana na kupewa malipo yake, lakini yeye mwenyewe nyimbo kaipenda kutoka moyoni kabisa, akasema hii nyimbo mimi nacheza kutoka moyoni. Yaani mtanishangaa, na kweli kafanya makubwa kwenye nyimbo, video kama tunavyoiona.
Okay.
Yes.
Sasa baada ya hapo ilikuwaje sasa? Kwa sababu naona sasa hivi mpo katika penzi zito sana, yani ambalo linatikisa kwa kweli. Ilikuwaje baada ya hapo?
Ya, alivyoniona location tu. Mtoto Waso una msanii handsome hivi na hivi, Waso si hivi na hivi. Waso akana mtupa tupa, mwisho wa siku kwenye gari akachukua simu yangu kaandika namba yake, alojili mbele kama mnavyoona.
Kwamba utanicheki.
Ya utanicheki basi nitakucheki. Ya siku ule ule kwanza tukaongea usiku, tukaongea sana. Ya tumeongea sana mpaka sasa hivi penzi kama mnavyoliona, tunapendana wenyewe, ananipenda nampenda hivyo. Chanzo cha kumfanya Gigy aweuke, maana mule kaweuka.
Kaweuka sana.
Kaweuka kabisa. Yaani management imetia mzigo, lakini ukiachana na kutia mzigo kwamba Gigy mwenyewe alivyokuja pale, kampenda msanii, kwa akafanya kwa ajili kampenda msanii, kaipenda nyimbo na amempa pesa.
Okay.
Matokeo yake kajikuta ananipenda, ananipenda, nampenda, nampenda hivi yani, mwisho wa siku tunapendana.
Okay.
Nilijiamini sana. Na muda nilikuwa naogopa, naona kama sio mimi, alafu kuna muda nilikuwa hivi.
Nini sana. Unapiga jicho fulani unakonyeza na nini?
Ya. Mtoto ananiambia usiniangalie, naona hivi ikabidi hivi yani, yeah.
Nimeona Gigy anazungumza kwamba yeye ni mwanamke bana, hawezi kuacha pesa hata kama akiambiwa anapenda pesa sana. Unaamini kwako amefuata pesa au ni nini kingine?
Amefuata pesa, amefuata mziki, amefuata mapenzi. Yeah. Vyote amefuata kwa sababu sehemu alokuja ni sehemu salama, sehemu sahihi.
Okay.
Kila kitu kipo. Utaka pesa, utaka kuenjoy mziki, bata, mapenzi ndo usiseme. Kila kitu kipo. Yes.
Alikuwa na mchizi lakini kwa hiyo naamini yule mchizi alikuwa atimizi vitu vyote vile.
Of course, na ndo maana akaachwa. Kwa mimi mbona Gigy hadi sasa hivi hajaniacha. Sasa ingekuwa kashaniacha. Kwanza ni kadogo doncho. Yaani ingekuwa kashaniacha tayari.
Hata kale wewe kadojodocho lakini
Yeah, lakini mimi nimezidi, wewe unaniona mwenyewe, mimi nimezidi.
kodi zinazingatiwa.
Yeah, kodi zinazingatiwa.
Umeona?
Kuweka nini? Yeah, vitu vidogo tu vinavuta.
Mchizi alikuwa na pesa lakini pia.
Alikuwa na riski, sio pesa. Kuna pesa afu kuna riski.
Mzielezee kidogo risk na pesa.
Wewe mwenyewe unaelewa bwana. Watanzania wenyewe wanaelewa kuna riski afu kuna pesa. Yeah.
Kwa risk inakuwaje?
Yeah, riski ni ndogo, yeah, inazunguka chapo inaisha. Pesa ni pesa, zipo tu, zipo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tunamuona Chudy ndio kaingia kwenye muziki, kaanza kupiga pesa, lakini Gigy anasema una pesa zaidi. Hizi pesa Chudy kazitoa wapi?
Hizi pesa ukiachana familia yangu, pia mwenyewe na biashara vyangu ya nilikuwa nafanya vidogo vidogo ambavyo vinaniingizia pesa.
Kuna biashara vyako.
Mpaka sasa hivi nimekuwa bilionea. Kwa yani hapa mimi natumia pesa zangu kwanza.
Bilionea.
Ya, za baba zipo lakini hapa natumia zangu. Je, nikichukua zile zangu nikiweka na za baba, za bibi? Siishi Tanzania tena mimi babangu.
Chudy tayari ana pesa ndefu sana.
Siishi, si bongo yani hamtoniona.
Bongo bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Okay.
Yeah.
Sasa kwenye ile video kuna ma video, naweza kusema video vixen wawili. Kuna Gigy mwenyewe kasimama kama nani video vixen, lakini pia kuna huyu sisi tunamuita Sophie ameloa.
Say Sophie.
Ilikuwaje ukatumia watu wawili kwenye video moja, yani I mean ma vixen?
Pia unajua muda mwingine unaweza ukamtaka Vixen ukamtumia nyimbo, bwana nataka nyimbo yangu hii uicheze hivi na hivi. Akaisikia nyimbo, nyimbo hajaipenda, anakutupa. Kwa mimi nimetuma nyimbo, yule Sofia kaipokea. Ushanifahamu? Baada ya kuipokea kaisikiliza kaipenda. Kwa na yeye vile vile kafanya kwa ajili ya pesa na mapenzi. Yeah. Yeah. Naamini juhudi ndo zimefanya mpaka wale wote wanakuwa na wakutanisha Dullivani, Sophie, Gigy, ni juhudi na mambo mengine. Yeah.
Haukuwa mpango waonekane katika sini moja? Sababu tumeona sini tofauti ya Sophie uko naye sini nyingine, ya Gigy uko sini nyingine.
Yeah, kutokana na director mwenyewe ndo kahitaji iwe hivyo. Yeah, kwa hiyo sisi tumemsikiza director bwana, nataka scene tofauti tofauti ili nipate tukio hili, tukio hili nikiweka pale inakuwa fresh. Kwa hiyo sisi ikabidi tumsikilize.
Sawa.
Yeah.
Nilimuona pia pale Dullivani kwenye hiyo video kavalia nguo za kike na nini na mawigi.
Yeah.
Nakumbuka kuna siku nilikuwa napiga story na Dullivani, ananiambia kwamba mtu akimvalisha zile nguo ina maana inabidi amlipe pesa ndefu sana. Nataka kujua kwa upande wako ilikuwaje?
Kwanza Dullivani ni mshukuru sana kwanza, kafanya kitu kikubwa sana katika video yangu.
Kafanya kwa mapenzi ya mama mkwe. Samahani bro. Umeona Dullivani management ndio ilichonga naye mpaka leo hii mnamuona kwenye video, lakini ukiachana management pia mimi mwenyewe respect yangu, muda mchache tuliomit ya tulikuwa tunatoka tunaenda hivi kabla sijasainiwa. Kwa hiyo nilitengeneza ukaribu naye. Kwa hiyo hata nilivyomwambia bwana bro, katika nyimbo yangu mimi nataka uwepo, nitamwambia Waso aongee na wewe basi hivi na hivi. Akasema mdogo wangu fresh, usiwaze, tutaua. Umeona bwana. Kwa hiyo hivyo na vitu vingine, lakini management ndio ipo sana, ndio inaweza kumzungumzia Dullivani bwana ilikuwaje yani mpaka Dully management. Yes, here ni my brother hivyo.
Kwa pesa mliomlipa
Hiyo sasa management ndio itasema bwana Dullivani tulimlipa kiasi kadhaa kadhaa kadhaa, huyu tumempa hichi hichi hichi, huyu tumempa hichi. Ni management. Mimi tena huko sipo.
video yote ile tunaita movie, imekulipa waliokuwepo kwenye ile video na nini, director, jumla kabisa ni kama shilingi ngapi hivi imetembea pale?
Ni pesa nyingi sana kwa sisi. Ni pesa inakaribia hata milioni 7 na kitu. Ya, mambo yote yani gari nini, watu matarumbeta, kula hivi hivi, yani nafika hata milioni 7 mpaka laki 7 jamani.
Kuna hii kampeni ambayo mnaita sasa hivi Singeli to the world, si ndio? Kuna watu wanakuweka sasa hivi kama wewe ndo mchizi ambao unawakilisha Singeli kwa sasa Tanzania vizuri. Wewe kwa upande wako unajiweka wapi?
Lazima nijiweke nao kwa sababu wao wameniamini mimi. Kwa hiyo lazima mimi niwaaminishe kwamba kweli mnachokiamini nyinyi kwangu mimi ndo kipo. Yeah.
Kwa hiyo wale washikaji wote wanaofanya Singeli wewe ndo namba moja pale sasa hivi.
Yeah, nipo juu pale, nipo juu. Kwanza sio jambo dogo, yani umetoa nyimbo tu from nowhere, watu wamekusahau, imeingia trending. Juu sijui kuna nani, chini kuna nani, wote wakubwa. Sio jambo dogo. Kwa hiyo washtuke kwanza, inabidi kwanza washtuke. Udogo vipi, mbona kaka juu chapo, yani?
Kaya speed.
Yeah, wapambane yani. Pale juu bado napahitaji sana yani.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo akina Bala MC, akina Meja, akina nani inabidi wasubiri pembeni.
Wapambane sana kwa sababu vitu nilivyokuwa navyo ndani.
Sasa tutegemee nini kutoka kwa Chudy Love katika hii Singeli to the world kuiwakilisha vizuri kabisa? Tanzania tayari watu wanakufahamu na goma limeenda sana. Vipi mipango ya international zaidi?
Mipango ipo mikubwa sana, mipango ni mikubwa sana kwa sababu msanii mwenyewe ana vitu vikubwa na surprise kubwa. Kwa hiyo hata management yangu mimi nayo ina surprise kubwa kwa Watanzania. Inifanyie mimi ili Watanzania waone. Kwa hiyo wapenzi wa muziki wa Singeli, wapenzi wa Chudy Love, wasubirie kazi juu ya kazi. Mwezi wa kwanza nyimbo ya kwanza, mwezi wa pili nyimbo ya pili, mwezi wa tatu, yani hivyo mpaka tunamaliza mwaka, yani msururu ndo hivyo, yani hivyo.
Kwa hiyo mwaka unaisha na
Kwa hiyo wao wakae attention tu bwana kwa mapokezi, bwana tunampokea Chudy Love siku fulani, tarehe fulani anatoa nyimbo fulani, kwa wakae tayari tu. Yeah.
kwani tunakata mwaka nyimbo 12 na video zake.
Yeah, kabisa. Yeah, na video kabisa.
Sasa tumalizie, tumemzungumzia Gigy. Kwa sasa mnaishi wote au kila mtu anaishi sehemu yake?
Hamna, kila mtu anaishi sehemu yake, ila anytime tunaonana, yani hivyo. Yeah.
Mnamisiana.
Yes.
Sasa watu wanamjua Gigy ni mtata sana. Chudy Love kamwezaje, na hata kama kamweza sasa hivi ataweza kudumu kweli?
Lazima wajiulize kwa sababu Gigy ni mtata kweli.
Mtata.
Yeah, lakini kakutana na Lava Boy hapa yani kapoa kidogo kiasi chake, yani kapoa kidogo. Yeah. Kwa hiyo watarajie kuona makubwa, hawataona tofauti yoyote kati yangu mimi na Gigy, labda tumegombana mtandaoni, yani hawataona. Yes.
Taishi, si ndio?
Taishi sana sana.
Bana, big time sana mwanangu. Ndio. Cha mwisho labda ambacho nataka kushare na mashabiki.
Bwana, msisahau kusubscribe, ya kunifollow Instagram chudylove_5. Nyimbo ipo katika digital platform zote duniani. Kwa hivyo wanangu, to show love, ni support ndugu yenu, nawapenda sana.
Yes. Bana, huyu alikuwa ni Chudy Love, si ndio? Tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wake, speed ambayo amekuja nayo kwenye game, na anatuma salamu kwa washikaji ambao wameshapita kwenye Singeli wakaenda hivi. Yeye anakuja na anazidi kwenda juu zaidi, si ndio? Bana, hii mpaka wakati mwingine, mimi ni Brands TZENT Entertainment. Papa.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.